شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة كل ضلالة في النار أعاذنا الله منها. وبالسند المتصل إلى الإمام جلال الدين المحلي رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين آمين. قال: قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا. صدق الله العظيم. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wa idh qulna lilmalaikati, taja kuwatajia watu wako wakati tuliposema kuambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni Adam. Fasajadu, wakasujudu, illa iblisa kana min aljinni, isipokuwa Iblis huyu alikuwa ni katika majini. Fafasaka an amri rabbi, akatoka basi katika taa ya bwana wake. Afatattakhidhunahu, hivi mnamfanya yeye, wa dhurriyatahu, na dhuria zake, watoto wake, auliyaa min duni, kuwa ndio vipenzi na kuwatanguliza mbele asiyekuwa mimi, kwamba nkawa mnawatii. Wa hum lakum aduwwun, na wao kwenu nyinyi fil hali ni maadui. Bisa lidhalimina badala, ubaya ulioje kwa madhalimu kumfanya Ibilisi ndiyo badali ya kumtii na kumwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idh mansubun bi udhkur, hii imenasibishwa na udhkur, manake wadhkur idh qulna, taja wakati sisi tuliposema, lilmalaikati, kuambia malaika, usjudu li Adama, msujudieni Adam, sujudan hinai. Sijida yenyewe ni ya kuinama hivi, sio sijida kupeleka paji la uso chini mtu akasujudu kama tunavyomsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni sijida ya kuinama. La wad'a jabhatin tahiyatan lahu, sio kuweka kipaji cha uso chini kwa ajili ya kumwamkia yeye huyo Adam. Hii ya kuweka kipaji cha uso chini hii ni hasa kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume za sallam akasema, lau ningemwamrisha yoyote kumsujudia mwenziwe, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mumewe, lakini haikustahiki hii, isipokuwa hii sita ni haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo aliposema wadhkur, manake wal maana udhkur ya Muhammad liqaumika, taja ewe Muhammad kuwatajia watu wako. Wakta qaulina lilmalaikati, wakati wa kauli yetu kuambia malaika, mpaka mwisho ya maneno. Manake walmuradi udhkur lahum tilka alqissa, watajia wao kisa hicho. Waqad kurrirat fi alqur'ani miraran lianna ma'siyata iblisi awwalu ma'siyatin dhaharat fi alkhalq. Kisa hiki cha kwa Mwenyezi Mungu kutaja kwamba alipoamrisha malaika wamsujudie Adam na Ibilisi akakataa. Kuna nyingine sema wastakbara aba wastakbara, amekataa na akafanya kiburi. Ziko aya nyingi zimekaririwa hizi ndani ya Qur'ani. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema ndiyo maasia ya Ibilisi ya mwanzo, maasia ambayo yaliyodhihiri Katika viumbe, ndio katika viumbe vyake Mwenyezi Mungu alioumba, ndio maasi ya mwanzo huyu Ibilisi kumwasi Mwenyezi Mungu, kuacha kumsujudia Adam, kawacha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qauluhu sujudun hinain, yani sijida yenyewe ya kuinama. Jawabu amma yuqalu inna sujuda lighairi llahi kufrun. Hii ni jawabu ya kile ambacho kinachosema kwamba kumsujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu ni kufuru. Kwa hivyo kaiweka wazi Jalaluddin al-Mahalli rahmatullah alayhi, sijida yenyewe ya kuinama, sio sijida alivyosema kwamba la wad'a jabhatin tahiyatan lahu, lakini sio ya kuweka paji la uso chini kwa ajili ya kumwamkia Adam. Hii ilikuwa ni sijida ya kuinama kwa sababu ya taadhima la kumadhimisha Nabiullahi Adam, na hii ni amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malaika wakatekeleza kama anavyotuambia Mwenyezi Mungu, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamwasi Mwenyezi Mungu kile ambacho amewaamrisha na wanafanya ambalo wameamrishwa, wakatekeleza bila ubishi, bila kuleta tatizo lolote. Ibilisi yeye ndo akakataa, akasema mimi nimsujudie mtu ambaye khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar wa khalaqtani min nar, akasema ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, akasema mimi ni bora kuliko huyu Adam, umeniumba mimi kwa moto na umemuumba yeye kwa udongo. Na ikawa vile kusema mwenyewe kama kuumbwa na moto, basi ikawa marejeo yake vile vile anarejea kwenye moto. Wataqaddama aljawabu, na imetangulia jawabu anna sujuda lillahi, kwamba sida imemstahikia Mwenyezi Mungu peke yake. Wa Adamu, na hii Adam kalqubla, kama kubusiwa tu vile, kupewa heshima yake. Au anna mahalla kauni sujudi lighairi llahi kufran, au kwamba mahali pakuwa sida mtu kumsujudia Mwenyezi Mungu, kumsujudia asiyekuwa Mwenyezi Mungu kwamba ni kufru, in lam yakun huwa al-amiru bihi, akitokuwa Mwenyezi Mungu yeye mwenye kuamrisha. Lao imetokea yeye Mwenyezi Mungu ameamrisha asujudiwe asiyekuwa yeye, inabidi lazima sasa kiumbe alioamrishwa atii amri ya Mwenyezi Mungu. Wa illa, akitofanya hivyo, falkufru fil mukhalafa, itakuwa ni kufuru sasa, kukufuru katika kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hilo halikutokea. Shida hii alioamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asujudiwe Nabiyullahi Adam, ilikuwa sujudun hina, sida ya kuinama tu malaika kumwekea heshima binadamu huyu ambaye ndio asli Sayyidina Adam alayhi salam. Fasajadu, qawluhu fasajadu jamia, malaika wote wakasujudu, illa iblisa, isipokuwa Ibilisi. Kana min aljinni, huyu alikuwa ni katika majini. Qila hum naw'un min almalaika falistithna'u muttasilun. Qila, kumesema kwamba hawa majini, huyu Ibilisi, qila hum, hawa majini, hum hawa majini, naw'un min almalaika, ni sampuli ya malaika. Falistithna'u muttasil, kwa hivyo hii istithna iliyokuja hapa illa iblisa itakuwa istithna ya muttasil, kwamba yeye huyu Iblis katika sampuli ya malaika, lakini sivyo hivyo. Waqila, na pamesema huwa munqati, hii istithna munqati. Wa Iblis huwa abul jinni, na huyu Iblis ni baba wa majini. Falahu dhurriya, yeye anao dhurriya, watoto. Dhukirat mahu, wametajwa pamoja na yeye baada yake, kama ilivyotajwa hapa mbele, hapo itakuja mbele. Wal malaikatu la dhurriyata lahum, na malaika hawana dhurriya, malaika hawana dhurriya. Kwa hivyo aliposema qauluhu wa iblis, kwanza akasema hum qila hum naw'un min almalaika, naam, ay Wa ala hadha, najua wa ala hadha alqawli, najua kauli hii, fahum laysu masumina kal malaika, lakini wao hawakuwa wenye kuhifadhiwa kama malaika, kwamba malaika hawamwasi Mwenyezi Mungu kama nilivyosema, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Ilivyokuwa hawa ni nao mina malaika, ikiwa katika hiyo kila moja ya kwanza, basi wao hawakuwa katika kundi la malaika ambao wale wasomaasi Mwenyezi Mungu. Ina maana wao wamemuasi Mwenyezi Mungu, tukihesabu kwamba ni nao sampuli katika malaika. Bal yatawaladuna, bali hawa wanazaliana, wayasuna, na wanamuasi Mwenyezi Mungu. Hawa wanazaliana na wanamuasi Mwenyezi Mungu, ikiwa ndio katika nao minal malaika. Qaulu wa iblisu abul jinni, kisha kuna neno kwamba ametaja mu ndani ya hii tafsiri ya Jalaluddin al-Mahalli rahmatullah alayhi, asema na Iblisi ni abul jinni, ni baba wa jini, majini ni baba yao. Hadha tawjihu likaunihi munqati'an, na hii ndiyo tawjih ambayo waji iliyopelekea kwamba istithna munqati, kwa sababu malaika ni jinsi nyingine na majini ni jinsi nyingine. Kwa hivyo istithna imekuwa ni ya munqati, sio muttasil. Kwa hivyo wa iblisu huwa abul jin, yeye ni baba majini, falahu dhurriya, yeye ana watoto. Ndio akasema hadha tawjihu likauni munqati'an wa huwa alhaq, na ndiyo haki, ndio kauli iliyokuwa sawa ya ukweli. Wa alayhi, na kwa kauli hii, faljinnu naw'un akhar, majini ni sampuli nyingine, ni jinsi nyingine, si kama malaika. Ghairu almalaika, wao si malaika. Faljinnu, majini, min nari, wanatokana na moto. Walmalaikatu min nur, na malaika wanatokana na nuru. Na wote Mwenyezi Mungu kawapa nafasi ya kujisarifu, kujigeuza. Malaika hujigeuza kujifanya binadamu, wakaja kwa sura ya mtu fulani, kama Sayyidina Jibril alayhi salam. Mara nyingi akija kwa Mtume sallam huwa akishukia kwa sura ya sahaba anaitwa Dihya, Dihyatun. Akija kwa sura hiyo, sahaba alikuwa ni mzuri wa sura, basi na yeye Sayyidina Jibril anakuja kwa kipambo kizuri, kama katika hadithi ile Sayyidina Jibril alayhi salam anasema kaja na nguo nyeupe sana, nywele zake nyeusi sana, haionyeshi athari ya safari, kama mtu katoka safari, kaja maridadi kabisa. Kwa hivyo akija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo anajisarifu. Kuna malaika mwingine yule alishushwa kati ya malaika wale ambao wa khairi na malaika ambao wanaotizama amali mbaya za binadamu, akawakuta wanazozana kuhusu yule mtu tuliozungumza kisa chake darasa zilizopita, aliua watu 99 kisha mpaka akafikisha idadi akaua watu 100. Akawa anagombana, anasema huyu wetu, malaika khairu anasema huyu wetu huyu, kaelekea akatoka huko anaelekea kwa bwana wake. Wale malaika shari wanasema hapana, huyu ni wetu, hajapatapo kufanya khairi katu huyu. Katika kususana kwa Mwenyezi Mungu akamshusha malaika mwingine kwa sura ya binadamu. Kwa hivyo malaika wanajisarifu, wanashuka kwa sura ya binadamu na wanaingia pahala ambapo watu wanaona kwamba haiwezekani kuingia chochote, basi malaika wanaingia. Na mashaitani mpango wao ndio huo, na wao wanajisarifu. Lakini tofauti ya malaika na shaitani, mashaitani wao wanajisarifu, mara nyingine wanaweza kujifanya mpaka vitu vibaya. Malaika hawajifanyi hivyo. Shaitani anaweza kujifanya mbwa, shaitani anaweza kujifanya choo, shaitani anaweza kujifanya pakacha, shaitani anaweza kujifanya chochote kitu cha shari kwa kusudio lake la ubaya. Lakini malaika hajifanyi kujigeuza kujifanya vitu vya uchafu uchafu. Kwa hivyo malaika wameumbwa kwa nuru na majini wameumbwa kwa moto. Fafasaka an amri rabbi, basi akatoka kwenye taa ya bwana wake. Aitakabara wa hasadan, alifanya takabburan wa hasadan, hali ya kufanya kiburi na kufanya hasadi. Ni hasadi tu, ndio hasadi ya mwanzo hiyo ilikuja kumhusudu nani Nabiullahi Adam alayhi salam. Kwa nini imetoka amri watu wamsujudie? Ikamjia hasadi ile. Ile ni neema kubwa, akaona huyu kiumbe anataka kutukuzwa sasa.
Basi amekataa kusujudu kwa sababu ya hasadi na kiburi, kwa kuona kwa nini amefadhilishwa Nabiullahi Adam alayhi salam, kamjia kiburi akakataa. Na ndio maasi ya mwanzo kudhihiri katika viumbe, ndio mtu wa mwanzo kumfanyia maasi ya Mwenyezi Mungu huyu. Tayib, fafasaka an amri rabbi, akatoka katika taa ya bwana wake, ay kharaja an taati, katoka kwenye taa ya kumtii Mwenyezi Mungu, bitarki sujudi, kwa kuacha kusujudu. Afatattakhidhunahu wa dhurriyata, hivi basi mnamfanya yeye na dhuria zake. Alkhitabu li Adama wa dhurriyatihi, hii khitab ni kwa Nabiullahi Adam mwenyewe alayhi salam na dhuria wake wote mpaka kusimama kwa kiyama. Walhau fil mawdhi'aini, na hii he iliyoingia katika pahala pawili kwenye afatattakhidhunahu, he ya kwanza, wa dhurriyatahu, he ya pili, liiblisi, dhamiri hiyo imerudi kwa huyu Iblisi laanahu Allah. Basi afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu, hivi mnamfanya yeye na dhuria zake auliyaa min duni, kwamba ndiyo vipenzi asiyokuwa mimi, tutiunahum, namtii yeye. Wahum lakum aduwun, na wao kwenu nyinyi hali yakuwa ni maadui, ay aadaun, halun, hii ni hali. Bisa lidhalimina badala, ubaya ulioje kwa madhalimu ni kumfanya Ibilisi ndio badali ya kutiiwa, badala ya kutiiwa ni Mwenyezi Mungu ndio anayestahiki. Wao wakamfanya Ibilisi ndio kumtii pamoja na dhuria zake. Iblis wa badala Ibilisi wa dhuriyati, Ibilisi na dhuria zake, fi taatim, katika kuwatii wao, badala itaati llahi, badala ya kumtii Mwenyezi Mungu. Basi ni uovu ulioje. Amesema hapa wal maana abada ma hasala minhu, hivi baada ya yale yaliyopatikana kutoka kwake Ibilisi kumuasi Mwenyezi Mungu, akakataa kufata amri ya Mwenyezi Mungu ya kumsujudia Nabii Adam. Ma hasala, yale yaliyopatikana, yaliku minkum ittikhadhuhu, maki mpaka mwisho tena. Hivi inaliki inanasibiana, ina kifano kwenu sasa, ikiwa huyu kishajitokeza kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukataa amri yake kwenye kundi pamoja na malaika watukufu peke yake tu aliyojitoa katika amri, baada kwa hayo aliyofanya, hivi ina kifano kwenu, kuna nasibiana kwenu nyinyi mkamfanya huyu ndio wakutiiwa na mkamwacha Mwenyezi Mungu kumtii Subhanahu wa Ta'ala. Qawluhu wa dhurriyatu atfun ala dhamiri fi tattakhidunahu. Naam, qala Mujahid, Mujahid amesema rahmatullah alayhi, min dhurriyati Iblis Laqis wa Walhan, katika dhuria wa Iblis kawataja pa majina, kuna mmoja anaitwa Laqis, mwingine anaitwa Alwalhan. Walhan, wa huma hawa wawili sahiba tahara, anaitwa Laqis na mmoja anaitwa Alwalhan. Wa huma sahiba tahara wa salah, hawa wao, huyu mmoja Alwalhan ni mtu ambaye anayemshughulisha mtu wakati wa kutawadha. Naam. Naam. Kwa hivyo katika hawa watoto wa Ibilisi mmoja anaitwa Laqis na mwingine Alwalhan. Hawa ni sahiba tahara wa sala, ni mmoja anamshughulisha mtu katika sala na mmoja anamshughulisha mtu katika kutawadha. Huyu Alwalhan ukiingia kutawadha, basi yeye kazi yake kukushughulisha mpaka ukiondoka kwenye udhu wako, ima hujatawadha kwa uzuri au umeukosea hasa udhu wako kwa kukutia wasiwasi, akakushughulisha, umetia nia hujatia nia, kukushusha kiungo hichi, mara akakubabisha, mara ukazungumza na watu huku unatawadha, japo kwamba ni karaha, au akakutia afkari nyingine.
Fikra zako unataza huko na fikra zako, akakubabaisha ili mradi pengine uondoke pale udhu hakusihi, na ukiondoka pale udhu kusihi, basi kafaulu. Hicho unachokiendea kukifanya ambacho kinahitaji tahara hakikubaliwi, pia hakisihi. Katika mtihani waliokuwa tuloshushwa nao ni mmoja huyo Alwalhan, mwingine ni huyo Laqis. Huyu yeye katika swala, majina hapa yamekuja mengine na wengine majina mengine yametajwa, kuna majina mengine yametajwa, yani kama huyu Alwalhan yuko katika mambo ya tahara. Ukija katika swala, katika alowataja katika sherehe ya Bidayatul Hidayah Maraqil Ubudia, Sheikh Muhammad Umar Nawawi Aljawi rahmatullah alayhi kamtaja yule kwenye swala inaitwa Khanzab. Huyu hapa kamuita Laqis Khanzab. Ushakuingia ndani ya swala, basi anaingia kubabaisha. Kisha kuna shetani mwingine kamtaja hawa alladhani yuwaswisani fima, anamtia mtu wasiwasi katika swala, katika tahara. Wa min dhurriyati, na katika dhuria zake Murra au Mirra, wa bihi yukna wazalabur wazalambur wazalambur au wazalimbur. Hakuna haja kulijua jina lao kwa uzuri, kwa usawa au kilikuwa kama nimekosea, ili mradi yuko huyo mwingine, wa huwa sahibu al-aswaq. Huyu yuko sokoni pale, sokoni pale kazi yake yuzayinu lahwa walhalifa alkadhiba, anaatilia tu kipambo mtu awe analeta maneno ya upuzi, alikiapo cha uongo. Samaki huyu wallahi mimi nimemnunua nguru huyu kwa 50, mimi nakuzaa 55, pata faida 5 tu basi, 5,000 tu, kumbe kamnunua kwa 30,000. Yeye anakuambia kamnunua kwa 50,000. Basi si sokoni, kila pala pa biashara. Ikiwa mtu anakula kiapo, basi ajue cha uongo anachezewa na shetani huyu Murra. Na kazi yake kuisifu bidhaa, bidhaa hii nzuri bwana, nguru huyu safi, hajaharibika. Kuna watu wengine hawajui samaki kaharibika hajaharibika, maskini anaambia samaki mzima huyu, akifika nyumbani mtu samaki kaharibika. Na kuna mwingine anaitwa Batr, wa huwa sahibul masaib. Huyu kazi kuingia mazikoni, huyu shetani huyu anaingia mazikoni, watu wamepatwa na msiba, yeye anaanza kuwashawishi yuzayinu khadash alwujuh, watu waanze kukwangura nyuso zao, walatmil khududi, na kupiga makofi usoni, washaqul juyubi, na kuchana nguo. Haya ni mambo ambayo wanazongwa zaidi ni wanawake wanafanya mambo hayo, na Waarabu wanayo sana, na makabila mengine pia wanayo mambo hayo. Wakifiwa kupiga makelele, kuchana nguo, uso kupiga makofi mpaka uso kubadilika rangi. Haya yote haya shetani huyu ndo anawazaini kufanya mambo ili wapate kukosa yale malipo yaliyoandaliwa kwa wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu anatuambia innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika si lingine watalipwa wenye kusubiri malipo yasiokuwa na hisabu. Maana ibara anil kathra, malipo yatakuwa ni mengi, sio kwamba kuna hesabu. Haiwezekani Mwenyezi Mungu kitu kwake kiwe hakijadhibitiwa. Taib, kuna shaitani mwingine anaitwa al-awaru. Awaru asili yake mtu chongo, basi sijui na huyu chongo. Wa huwa sahibu zina. Huyu kazi yake kushawishi watu wafanye zina. Yanfukhu fi ihlili rajuli wa ajizati almar'ati, anapuliza kwenye ala ya mwanamume mbele, hatulii mwanamume, kila wakati anahitaji kwenda kufanya uchafu. Na mwanamke naye anapulizwa kiunoni mwake kila wakati atulia, atembea barabarani apate mwanamume. Huyu shetani huyu al-awar ndo kazi yake hiyo. Wa matrus, na kuna mwingine anaitwa matrus, wa huwa sahibu al-akhbari al-kadhiba. Huyu kazi yake kutoa habari za uongo. Utasikia tu habari, ukiuliza habari katoa nani, mtu atakwambia mimi nimesikia tu. Umesikia wapi? Umesikia hatifu, sauti ya mtu ambaye hujamuona, kama wahi unavyoshushwa vile. Maana katika sampuli za wahi kuna kushushwa sauti ukahumuoni nani anasema katika sampuli za wahi. Sasa mtu anakwambia mimi nimesikia tu. Umesikia wapi? Umesikia redioni, kwenye magazeti, umemsikia nani? Hasemi. Ndio mambo haya, shetani huyu anatupa mambo kama haya. Fi afwahi nasi, katika midomo ya watu, watu wanasema, kisha la yajiduna laha aslan, kisha wasiyapate maneno yake, maneno yale asili yake imetoka kwa nani? Wadasim, na mwingine tu Dasim, wa huwa alladhi idha dakhala ar-rajulu baytahu wa lam yusammi wa lam yadhkur llaha dakhala mahu. Huyu Kazi yake huyu Dasim ni yule ambaye anamfuata mtu. Mtu akiingia nyumbani kwake ikiwa hakusema bismillah na hakumtaja Mwenyezi Mungu, basi yeye naye anaingia pamoja naye. Ndio ukiingia ndani ya nyumba, mara baada ukifika tu ndani mnaanza mipasho, mbona umechelewa, unatokea wapi, nimekuagiza kitu hujafanya, hujaingia na bismillah. Ndio maana Mtume sasa sana akatuwekea dua, ukiingia nyumbani, bismillah walajna, bismillah kharajna, wala rabbina tawakkalna. Hiyo dua ya kuingia nyumbani, bismillah walajna, bismillah kharajna, wala rabbina tawakkalna. Kisha useme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ukitolea salamu nyumba yako ndani unabarikiwa, nyumba yako inakuwa na baraka. Wachina mbali hapa sasa ushamweka shetani nje, hakuweza kuingia tena. Pia kuna kusoma kul huwallahu ukiingia nyumbani kwako. Sasa shetani kama huyu ukiwa umepambika na mambo haya, huwa unamshughulisha kweli kweli. Na yeye hakati tamaa. Anasema iko siku utasahau tu wewe. Hakuachi wewe, wewe soma uradi wewe namna utakaposoma, lakini yeye yuko na wewe. Ukiteleza akakushika, akakupatiliza. Kwa hivyo tujue hawa dhuria wa shetani wako na sisi kila wakati. Kuna mwingine anaitwa Al-Abyadhu. Al-Abyadhu huyu anawaendea mitume na aulia. Ama kwa mitume wanasalimu amri ya mwenyewe, wanasilimu, wanasalimu amri. Sasa wanasema hapa hatuna njia ya kupenya. Ama kwa mawali wanapapatuana nao, na wengine wanapinduliwa nao hawa mawali wa Mwenyezi Mungu rahmatullah alayhi. Wengine wanapinduliwa, wanageuka, mara mtu anakufa tena hapo anapata mwisho mbaya. Kama mmoja tunataja mara nyingi kisa chake katika kundi la mawali, wametoka wamekwenda zao, wametoka ndani ya mji, wameacha mji kwa kuwa wanataka kupata faragha ya ibada, wakaenda zao msituni kwa majabalini. Walikuwa ni watatu. Mmoja akasema mimi natamani kumwona Ibilisi. Wale wenzake akasema naudhu billahi min dhalik. Oh, huyu anataka kumuona Ibilisi, hatumuoni, anatubabaisha namna hivi, kisha anataka kumuona. Wale wenzake wawili wakazungumza pembeni, bwana huyu tumwache, huyu anataka kutuletea shari sisi sasa hivi. Wakaondoka, akamwacha peke yake. Baada ya kuondoka, Ibilisi akamjia huyu bwana, "Eh bwana, naam, ndio mie ulionitaka kuniona." Ambia, basi kama ni wewe basi nimeshakuona, nimetaka nikuone tu mimi. Akamwambia, itakuwaje unione tu kisha basi amalizike vipi? Haya vipi? Akamwambia, wewe bahati yako kubwa, lau sio kuwa umri wako ni mrefu ningekuua, lakini akamtaja umri, una umri wewe miaka 300 bado uhai wako upo. Kisha huyo akaondoka zake. Tazama alivyomhadaa huyu, akatizama akasema, kumbe mimi bado na umri mrefu namna hivi. Sasa mtu akishakuwa mcha Mungu au mtu akiwa ni alim huwa anajua namna ya kurudi kwa Mungu. Huyo akasema katika nafsi yake, wacha mimi nifanye maasi ya kipindi kadhaa, naudhu billahi min dhalik, miaka kadhaa nitafanya maasi na miaka kadhaa nitarudi kwa Mwenyezi Mungu, nitaleta toba. Akaingia kufanya maasi, kumbe hana miaka 300 wala siku 300. Kaingia kufanya maasi, mauti amemshukia, naudhu billahi min dhalika, akafa na suul khatima, naudhu billahi min dhalika, amekufa na mwisho mbaya. Unaona Ibilisi alivyomhadaa. Kwa hivyo sheitani huyu hatuwachi sisi, kale kiapo atatufuata mbele yetu, nyuma yetu, juu yetu, chini yetu, ndani yetu. Mtume sasa anatuambia inna shaitana yajri min ibn adama majra dami, au kama qal sallallahu alaihi wasallam, hakika shaitani anampitia mwanadamu katika mapito yanayopita damu, anapita kwenye mishipa ya damu. Shaitani kapewa nafasi hiyo. Angalia, ni hatari kubwa. Kwa hivyo sisi inatakiwa kila wakati tushikamane na adhkari na auradi ili tujilinde kwa Mwenyezi Mungu, tuepukane na shari lake. Huyu kiumbe huyu ana shari kubwa sana, na katika shari lake siku ya Kiyama atajitetea kwamba hakufanya lolote. Atajitetea, atasema kwanza mimi hata umeniona mimi, hata unanisingizia, unaniambia mimi ndio nilokupoteza. Sheitani huyu, Ibilisi huyu. Mwenyezi Mungu anatuambia Kamathali shaitani idh qala lilinsani kufur, kama mfano shaitani alivyomwambia mwanadamu kufuru. Falamma kafara, alipokufuru, zama alipokufuru yule binadamu, qala inni bari'un minka, shaitani huyo anamwambia mimi sasa niko mbali na wewe, inni akhafu Allaha rabbal alamin. Shaitani anasema uongo, anasema mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Bwana viumbe vyote. Kama ingekuwa anamuogopa Mwenyezi Mungu angelimuasi kule, akatakabari hivi hivi, manake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anajua kwa Mwenyezi Mungu anaweza kumadhibu na hana pa kujitetea, hana wa kumnusuru, akaweza kuleta kiburi. Hapa anasema uongo, anasema inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe. Inni akhafu Allah rabbal alamin, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu Bwana viumbe wote. Angalia mambo hiyo, ndio shetani, ndio Ibilisi. Kwa hivyo tujue Ibilisi ana shari kubwa. Kila wakati tunatakiwa tujilinde kwa Mwenyezi Mungu na shari ya Ibilisi na dhuria zake. Kwa hivyo hao ni watoto shetani. Wakhtalafa wakhtulifa, na kuna khilafu, hal li Iblis aulad min sulbi, je, huyu Ibilisi ana watoto kutoka mgongoni mwake? Faqala Sha'bi sa'alani rajulun, Sha'bi huyu rahmatullah alayhi anasema ameniuliza mtu mimi, hal li Iblisi zauja, Ibilisi je ana mke? Maswala jamaa. Faqultu inna dhalika, akamwambia indallaka ursun au indulluka ursun, ikiwa umejulishwa wewe kulikuwa na harusi yake. Lam ashhadu, mimi sikuhudhuria. Jamaa Shabi anamjibu ile jamaa, ikiwa wewe umejulishwa kwamba kweli kuna harusi hiyo, basi mimi sikuhudhuria kwenye harusi hiyo. Thumma dhakartu Shabi rahmatullahi alayhi, kisha nikakumbuka qawlahu ta'ala, neno lake Mwenyezi Mungu atukusheo, afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya min duni. Hii aya tuliyosoma hivi, mnamfanya yeye Ibilisi na dhuria zake ndio mawali wa kumtanguliza kumtii yeye pasina kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema fa'alimtu, basi nikajua annahu la takunu dhurriyatun illa min zawjatin, haiwezekani kuwa na dhuria ila kwamba ametokana na mke, alikuwa na mke. Tayib, faqultu na'am, nikasema ndiyo, anaye mke huyo. Akamjibu hivyo yule aliouliza, anaye mke. Waqala Mujahid rahmatullah alayhi, mmoja katika mufassirina anasema inna iblisa adkhala farjahu fi farji nafsi, Ibilisi ameingiza ala yake katika farji yake yeye mwenyewe binafsi yake. Fabadha khamsa baydat, akatoa mayai matano. Fahadhi aslu dhurriyatihi, na hii ndio asli ya dhuria zake. Waqila, qila nyingine pamesemwa inna Allaha khalaqa lahu fi fakhidhihi al-yumna dhakaran wa fi fakhidhihi al-yusra farjan, Mwenyezi Mungu amemuumbia katika paja lake la kulia iko ala ya mwanamume na katika paja la kushoto kuna chombo cha mwanamke. Tunafahamu? Kisha fahuwa yankihu hadhihi bihadha, na yeye tena ufanya ukamata ala ya paja lake la kushoto la kulia akapeleka kwenye chombo cha paja la kushoto, Fayakhruju lahu kullu yawmin 10 baydat, ikatoka kutoka kwake kila siku mayai 10. Yakhruju min kulli baydha 70 shaytana, katika kila yai moja wanatoka mashaitani 70. Wa shaytan fahuwa yafrahu wa yatiru, naye kwanza kinatoka kifaranga kisha tena anaruka. Wa a'dhamuhum inda abihim manzilatan a'dhamuhum fi bani adama fitnatan, yule ambaye mwenye daraja kubwa kwa baba yao mwenye kusogezwa akawa na heshima na kwa hadhi ni yule ambaye mwenye kufitinisha zaidi kwa bani Adam katika hao dhuria zake, wale wanaofanya kazi ya kupoteza bani Adam, basi wale wana daraja kwake huyu Ibilisi au dhuria zake. Waqala qaumun, wakasema watu wengine, laisa lahu aulad wala dhuria, Ibilisi hana watoto wala hana dhuria. Wa innama almuradu bidhurriyati awanuhu minashayatin, makusudio kwamba dhuria wake ni wale wasaidizi wake kama shaitani. Hizi ni aqwal, iwe itakavyokuwa, yupo huyu Ibilisi, wapo na hao wengine ambao ikiwa ni dhuria zake, ikiwa ni wasaidizi wake, lakini wapo. Tayib.
Bisa lidhalimina badala, manake wal aslu bisa albadali iblisu wa dhurriyatuhu. Bisa albadal, manake ubaya wa badali ni kumfanya Ibilisi na dhuria zake ndio badali, kwamba wakutiiwa sio Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio ubaya ulioje huu. Hapa tutakomea. Kesho insha Allahu taala tutakuja kuondokea ma ashhadtuhum khalqa samawati wal ard wala khalqa anfusihim wama kuntu muttakhidha almudillina aduda. Insha Allahu taala tutakuja kuondokea kesho. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushie na shari la Ibilisi huyu na askari zake, atuepushe sisi na watoto wetu na wake zetu na wazee wetu na ndugu zetu na kila aliye wetu, atuepushe na shari lake huyu.
Amin, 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 amin,
Maanake mwisho wa shari lake mtu ataelekea motoni, pahala pabaya, kwa sababu Mwenyezi Mungu katutahadharisha. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushie na shari lao hawa.
amin, amin.
Wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.